Huyu? Mnamkumbuka? Alikuwa na shida gani? Miguu. Alafu alifanyiwa nini siku ile? Ehe, haya, karibu.
Mimi naitwa Mama Lecho, ni mtoto wa mahali hapa.
Ehe. Ehe.
Nilikuja kama wiki 2 zilizopita, nilikuwa nasumbuliwa na miguu pamoja na mikono. Miguu ilikuwa inakufa ganzi pamoja na mikono pia ilikuwa inakufa ganzi.
Sasa wewe useme taratibu. Unajua kusema mguu ilikuwa inakufa ganzi na ulikuwa na stroke, ulikuwa na nini? Tunataka tuambie vizuri Mama Lecho. Umesema Mama Lecho kutokea Mbagala. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja miguu ukikanyaga chini hauisikii. Ehe.
Nilikuja miguu nikikanyaga nilikuwa sisikii chochote.
Hausikii chochote.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kuja hapa nikafanyiwa maombezi hapa na baba.
Ehe. Uliomponya masikio ndio kaleta uzima, kwa kuwa mahali hapa ni kisiwa cha miujiza, mahali wengi wanapokea uponyaji katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Maji unayasikia sasa hivi? Eh? Unayasikia maji? Ganzi imeisha. Kwenye mikono hapo imeisha. Ehe.
Baada ya kufanyia maombezi hapa hapa nikaanza kujisikia vizuri.
Ukaanza kujisikia vizuri. Ehe.
Ndio. Kwa nikawa nimepona miguu, ganzi.
Ukajisikia vizuri, ulipona.
Ndio.
Maana unaweza kusema najisikia vizuri. Baada ya hapo kilichotokea?
Baada ya hapo nilikuwa na mikono pia ina tatizo hilo hilo la kufa ganzi.
Na kufa ganzi.
Ndio.
Ehe.
Na baada ya maombezi hapa nikapona kabisa.
Pigie Yesu makofi. Yaani usikii tena ganzi.
Sisikii ganzi tangu nilipoombewa mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu niko vizuri.
Mpaka sasa hivi uko vizuri.
Ndio.
Uponyaji umetokea.
Ndio.
Siku moja tu.
Ndio.
Hakuna dawa.
Hakuna dawa.
Ili mradi kuja kanisani tunakukaa na Yesu.
Ndio.
Uponyaji wa Yesu endelee kutunza. Amen.